Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu. Wewe ni mtu wa maana sana na wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Nataka niongee kidogo kuhusiana na hofu. Hofu ni hali inayokuwa ndani ya mtu baada ya kukabiliwa na jambo fulani linaloweza kuonyesha kuhatarisha maisha yake. Na hilo jambo linapokuwa linataka kuonyesha hali ya kuhatarisha usalama wake, mwanadamu anapata hofu na anaingiwa na uoga. Sasa leo nataka niongee na wewe kuhusiana na namna ya kukabiliana na hofu. Tuko katika wakati ambapo dunia ipo katika hofu. Dunia, watu wengi, wasomi na wasiosoma, matajiri na wasio matajiri, wafalme na wasio wafalme, wako katika kipindi cha hofu. Na unakuta kuna vitu vinaweza kutokea. Pesa haiwezi kusaidia, wala haiwezi kuondoa hofu yako pia. Leo kama ingekuwa pesa inatatua tatizo la ugonjwa wa corona, kuna watu wana pesa wangekosalimika. Lakini kwa sababu pesa wakati mwingine sio jibu la kila kitu, ndio maana pia hofu ipo. Leo kuna watu ambao wako kwenye karantini, wamewekwa huko ni kama wafungwa. Na pengine unanitazama wakati huu, na ningependa nitoe ujumbe kwako wewe ambaye umewekwa karantini pia. Huu ni wakati wa kufanya nini kule kwenye karantini? Maana una hofu, unasubiri vipimo, hujui itatokea nini. Lakini nataka nikwambie jambo moja la pekee. Huu ni wakati wako wa kutengeneza maisha yako. Huu ni wakati wako wa kumtafuta Mungu. Huu ni wakati wako wa kutengeneza mahusiano yako na Mungu, na ni wakati wa kumkaribia Mungu. Lakini pia nataka niongee jambo moja. Huu ni wakati ambapo watumishi wa Mungu nchi mbalimbali wamefunga ibada, na najua hilo ni umizo sana kwenye mioyo ya watumishi. Hakuna kitu kinaumiza mtumishi wa Mungu kama kutokuona watoto wa Mungu wakija nyumbani mwa Bwana kumwabudu Mungu. Najua ili tatizo linasababisha mambo mawili makubwa nayoona. Moja ni anguko la kiuchumi, lakini pia linasababisha anguko baya sana la kiroho, ambalo hali ya kiroho itashuka sana duniani kwa sababu watu wanahitaji kusaidiwa kupitia ibada ili waweze kumkaribia Mungu. Sasa mtu wa Mungu, popote ulipo, kuna wakati ambapo unatafuta pa kujificha na unakosa ni wapi ambapo utapata usalama wako. Hebu nikwambie neno la Bwana anasema katika Zaburi ya 91. Biblia anasema mstari wa kwanza, aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na tauni na tauni na tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hebu nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Najua kuna mambo yanakutesa moyo. Najua umefika mahali ambapo umekata tamaa. Najua umefika mahali ambapo hauoni tumaini. Najua umefika mahali ambapo hujui hatima yako. Najua umefika mahali ambapo hata unatamani kufa. Hebu nikwambie, yuko Mungu aliyekuumba. Hujaandika barua kuja duniani mtu wa thamani. Umeletwa kwa kusudi maalum. Hebu nikwambie jambo moja. Muamini Mungu, mtegemee Mungu. Weka tumaini lako na imani yako kwa Mungu. Maana ninaamini unapoweka tumaini lako na tegemeo lako kwa Mungu utakuwa salama. Biblia anasema yeye aketie mahali pa siri atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kuna uvuli wa Mungu utakufunika, na kuombea Mungu akufunike kwa uvuli wake. Anasema ya kwamba wewe utasema Bwana ndiye kimbilio lako na Mungu niliyemkimbilia. Anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji. Biblia anasema sehemu nyingine, atakuponya na mshale urukao mchana na urukao usiku. Hebu nikwambie, Biblia anasema atakuokoa na tauni iharibuyo. Magonjwa ni tauni. Inawezekana uko kitandani unalia, uko hospitalini, uko mahali umekata tamaa. Hebu nikwambie, Kuna mbawa za Mungu naziona zimekufunika. Una haja ya kukata tamaa, huna haja ya kuvunjika moyo, huna haja ya kuogopa. Yamkini watu wamekuacha, ndiyo. Yamkini uliowategemea wameondoka, yamkini kila mtu amekupa mgongo, yamkini kila mtu anakusema vibaya, yamkini sasa unaona kwamba dunia imekugeuka, umebaki peke yako. Wacha nikuambie neno moja, haujabaki peke yako. Kunaye mtu yuko hapo karibu na wewe, umuone kwa macho yako, lakini yuko hapo karibu na wewe, sio mwingine, ni Yesu Kristo, si mwingine, ni Mungu Baba wa mbinguni, anakufunika kwa mbawa zake. Nataka nikutie moyo. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 10:35, msitupe ujasiri wenu. Ugonjwa usikufanye utupe ujasiri wako, usipoteze imani yako, usipoteze tumaini lako. Mwamini Mungu na Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mtazamaji na msikilizaji wangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ukamjalie neema ya pekee, ukamfunike chini ya mbawa zako ya Bwana, akawe salama chini ya mbawa zako na manyoya yako awe salama katika jina la Yesu. Uwe mzima, baraka za Mungu, kuinuliwa kwako, neema ya Mungu iwe juu yako na kizazi chako, iwe juu yako na huduma yako, iwe juu yako na kazi ya mikono yako, iwe juu yako na utumishi wako, iwe juu yako na masomo yako, iwe juu yako na ofisi yako. Hata wakati ambapo Biblia inasema wajapoanguka 10,000 ubavuni mwako, Biblia inasema wewe utabaki salama. Ninakuombea Mungu akuhifadhi, nakuombea Mungu akutunze, usife kabla ya wakati wako. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Wewe ni mtu wa maana sana. Inuka mshangilie Mungu, inuka mtukuze Mungu. Wewe ni mshindi na zaidi ya washindi, katika jina la Yesu Kristo. Amen.